Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, mashekhe zangu, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa tunazungumza na uongozi wa jukwaa juu ya muhadhara, na mwisho akanambia, bwana, tumeonelea kwamba tufanye pale Thaqafa. Waliponielezea nikaitikia sawa, lakini katika nafsi yangu kulikuwa na mambo mengi yananipitia, mambo mengi yanayonipitia, si kwa sababu hii wala ile, lakini kwa sababu ya huu msikiti, Masjidi Thaqafa. Huu msikiti kama ambavyo tunavyoelewa historia ya kujengwa kwake msikiti huu na namna ambavyo Allah amrehemu shekhe wetu marehemu Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile alipohamishia darasa zake katika msikiti huu. Sheikh Suleiman Allah amrehemu ni mtu ambaye nilikuwa na ukaribu naye sana, nilikuwa ukaribu naye sana tokea ni kijana mdogo sana, ni kijana mdogo katikati ya miaka ya 90 ndiyo nilimfahamu Sheikh Suleiman, na kwa hakika kumfahamu kwangu Sheikh Suleiman hakukuwa hivi hivi kwamba nilimfahamu, lakini nilimfahamu Sheikh Suleiman kwa kuelekezwa na mmoja wa mashekhe zetu ambaye naye karibuni tu amefariki, Sheikh Rajab Yusuf Mnenge, Allah amrehemu. Tulikuwa tunasoma maeneo ya Buguruni Malapa kwa Sheikh Rajab Yusuf Mnenge. Tulikuwa tunasoma masomo ya hadithi, lakini vile vile tulikuwa tunasoma fiqh. Nakumbuka wakati tunasoma kitabu Matnul Ghaya wa Taqrib, anatufundisha Sheikh Mnenge, basi alikuja akatuelezea kuhusiana na elimu mbalimbali na umuhimu wa kuzipata elimu hizo. Lakini katika mazungumzo yake akazungumza, alafu akasema, ama anayetaka kuisoma tafsiri katika nchi yetu ya Tanzania, katika jiji letu la Dar es Salaam, basi na amlazimu Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile. Allah mrehemu, alikuwa na ujasiri wa namna hiyo Sheikh Rajab Yusuf Mnenge. Ni mashekhe wachache ambao wana utaratibu wa namna hiyo, kwamba akakuelekeza kwenye fani fulani, nenda kasome kwa shekhe fulani. Tokea kipindi hicho ikawa sasa namfuatilia Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile, Allah amrehemu, akiwa kipindi hicho yupo Chihota Irshad. Tukawa naye kipindi hicho mpaka alipoondoka Irshad rahmatullahi alaihi, alipoondoka na kuhamia sasa eneo hili hapa kwenye shughuli zake za kufundishia. Na nikapata fursa 99, katikati ya mwaka 99 kwenda masomoni, na nikakaa muda mrefu, miaka takriban 11 bila kurudi Bila kurudi Tanzania. Niliporudi nikakutana na Sheikh Suleiman. Nilipokutana na Sheikh Suleiman, wakawa sasa wameanzisha taasisi inayoitwa Hayatul Ulama Almuslimin, akiwa Sheikh Suleiman ndiyo mwenyekiti, ndio amiri wa Hayatul Ulama Almuslimin, na akawa hivyo mpaka alipofariki, Allah amrehemu. Nami kwa nafasi yangu ikawa sasa na ukaribu ule watokea kwamba ni mwanafunzi, lakini na ukaribu mwingine hata wa kiutendaji wa shughuli zangu za kila siku. Nilikuwa mtendaji mkuu wa Hayatul Ulama na yeye akiwa mwenyekiti wa amiri wa Hayatul Ulama. Na alhamdulillah, Shekhe alikiri wanafunzi wangu kwake kwa hali zote, nami nilikiri kwamba ni shekhe wangu, na nilikuwa takriban hapa nimesimama kwa wakati wa uhai wake takriban mara moja au mbili, akiwepo yeye mwenyewe. Kaambia Sheikh, madamu upo basi nitasimama, umenisimamisha. Lakini kinyume na hivyo nisingefanya nini? Nisingesimama sehemu hii. Lakini kwa sababu mwenyewe upo, basi nitasimama nizungumze, kwa sababu najua pale ni kunifunza na ni kunielekeza namna gani ya kuzungumza. Na kilicho miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vilinisukuma sana kwenda kusoma ni nasaha na mawaidha ya Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke katika mahala pema kabisa, amkusanye pamoja na manabii na siddiqina na shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi wa'fu anhu. Allahumma akrim nuzlah, Allahumma wasi madkhalah waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Allahumma adkhilhu al-firdausi ya karim ya arhamar rahimin. Haya yamepita kutokana na hili eneo ambalo nipo leo hii nazungumza, lakini kama walivyozungumza ndugu zetu ni kwamba tunataka leo tuishi na mambo sita. Mambo sita. Haya mambo sita haya yanagawanyika katika sehemu mbili. Mambo sita ambayo yanagawanywa katika sehemu mbili. Kwa hiyo naye amegawanya sasa, kila sehemu ina mambo mangapi? Kwa hiyo matatu. Kila sehemu ina mambo matatu. Katika haya mambo sita, mambo matatu ni mambo mazuri ambayo tunatakikana tuwe nayo, na mambo matatu ni mambo mabaya ambayo hatupasi kuwa nayo. Sawa shekhe? Mambo mangapi? Sita. Matatu haya ni mazuri, tunapaswa kwamba tufanye kila jitihada kuwa nayo, na matatu ni mabaya, machafu, hayastahiki sisi tuifanye nini? Tuwe nayo. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tujitenge nayo. Sasa haya mambo si tu kwamba yanatoka kwenye kinywa changu, lakini chimbuko ya mambo haya yametoka kwenye kinywa cha yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi kwa matakwa yake kwamba ametaka ametamani basi akazungumza. Hapana, matamanio ya nafsi sio yanayomsukuma kwenye kuzungumza. Sisi tabia zetu mara nyingi sana msukumo uliomo ndani ya nafsi yetu ndio unaofanya nini, unaotusukuma kwamba tuzungumze. Msukumo, mtu umefika mahala labda kuna mtu kakuudhi, basi kutokana na maudhi yale aliyokuudhi, kesho unaandaa hutuba kwenda kuzungumzia lile ambalo alilokuudhia, kwa sababu umeudhiwa kwenye jambo fulani, basi ndio mazungumzo yako. Au na kila unapozungumza sasa kwamba kuna watu washenzi sana. Kwa nini? Kwa sababu mtu amekufanyia jambo. Mara nyingi sana sisi ni hivyo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo kwamba msukumo wa matamanio ndio unamsukuma kuzungumza. Hapana. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anapozungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi chimbuko lake ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasusimulia mambo haya Sahaba mtukufu Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira sahaba huyu mtukufu, sahaba ambaye katika wapokezi wa hadithi ndiye mpokezi mwenye aliyepokea hadithi nyingi zaidi radhiallahu anhu. Na asli alikuwa akishindana na baadhi ya vijana kina Abdillahi ibn Umar, kina Abdillahi ibn Abbas na Jabir ibn Abdullah, akishindana nao katika kuhifadhi. Lakini hawa walikuwa ni vijana, na vijana hawa walikuwa na uwezo wa kuandika. Abu Huraira yeye alikuwa mtu mzima tayari na hawezi kuandika, hajui kuandika. Sasa katika hali za namna kama hiyo, ikawa yeye anapata tabu zaidi, anapata tabu zaidi Abu Huraira kuhifadhi kwa sababu ya umri wake, kadiri umri unavyokwenda na uhifadhi na kwa nini, lakini hifadhi anahifadhi, lakini anashindwa na hawa vijana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii hima yake, akamuongezea nguvu kwa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Abu Huraira radhiallahu anhu anatuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi muwe nao nyinyi mambo matatu, lakini anachukia kuwa nayo nyinyi mambo matatu. Kwa hiyo kuna mambo matatu haya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda na anatutaka tuwe nayo, lakini kuna matatu mengine anachukia kutuona kwamba sisi kama umma tunayo. Kwa hiyo kilichopo hapa tunazungumza na kukumbushana ili yale ambayo anataka tuwe nayo, ikiwa tunayo tuyaimarishe na kuyakuza, na iwapo kwamba hatunayo sasa tufanye jitihada kufanya nini? Kuwa nayo. Na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelezea kwamba Allah anayachukia, basi tujiweke mbali nayo, na ikiwa tunayo basi tujivue nayo, ili tusiwe nayo kama umma wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba inna Allaha yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi muwe na mambo matatu, lakini anachukia kwenu nyinyi kuwa na mambo mengine matatu. Mambo matatu. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia kwenu nyinyi mumwabudu yeye peke yake na wala msimshirikishe na chochote. Hili anafanya nini? Analiridhia Allah. Kwa hiyo anatutaka Allah subhanahu wa ta'ala sisi kama umma ambao tumesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, tuwe na tabia kwamba sisi tunamwabudu yeye peke yake na hatumshirikishi na chochote. Inna Allaha yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, anaridhia na anataka Allah subhanahu anapenda kwamba mumwabudu yeye na wala msimshirikishe na chochote. Ibada iwe ni kwa ajili yake ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ametuumba, yeye ndiye ametufanya tuwepo hapa. Vipi tukakiabudu chengine ambacho hakina mchango wowote katika kufanya nini, katika kupatikana kwetu? Yeye ndiye anastahiki kuabudiwa na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha. Hii ni haki yake. Ni nini? Ni haki yake. Kwa kwetu sisi ni nini? Kwetu sisi ni wajibu, ni wajibu kwetu sisi kwamba tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusimshirikishe na chochote, na kwamba hili ni haki yake kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tunalipata kwenye maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale siku moja alipokuwa amepanda mnyama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akiwa amempakiza Sayyidina Muadh radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda mnyama, nyuma yake amepanda pamoja na nani? Sahaba Muadh ibn Jabal. Alikuwa Muadh ibn Jabal ni katika vijana, masahaba vijana, na alipata tharwa nyingi ya kielimu ya sheria kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilifika mahala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, afqahukum Muadh, mtambuzi wenu zaidi wa sheria ni Muadh. Wako mabobezi wa sheria, lakini anawaambia kwamba Muadh ndiye bobezi wao kuhusiana na nini, masuala ya kisheria. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba aliwalea kulingana na vipaji vyao. Kila mwenye kipaji fulani akimlea kwenye hicho kipaji. Akiwa mtu ana mwelekeo wa kifiqhi, na hii sasa hivi wametupunja sana wenzetu wa magharibi, wametupunja sana. Wao wanaanza kutafuta vipaji vya watoto tokea wadogo kabisa, wakiwa wadogo, ili kipaji anachokipendelea, anachoelekea nacho, hicho amkuze nacho. Ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta masahaba umri umeshakuwa, lakini alikuwa anawaangalia ambaye ana hima fulani, ana upendeleo fulani kwenye maeneo hilo, anafanya nini? Anamkuza kwenye hilo maeneo, na wala hakuwa akimlazimisha kwamba atoke kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Na ndio maana unakuta kwamba kila msahaba alikuwa akimpangia majukumu yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alifika mahali Bwana Mtume anaambia kwamba afradhukum Zaida, mjuzi wenu wa mahesabu na elimu ya mirathi ambayo ni ngumu kabisa ni Zaid. Huyu nani? Zaid. Akawaambia vile vile masahaba, aqraukum li kitabillah Ubay. Ubay ndio msomaji wenu mzuri zaidi kwenye kitabu cha, sio kwamba wengine walikuwa hawajui, walikuwa wanajua kusoma, lakini ufundi wa usomaji alikuwa nao huyu zaidi. Na hili jambo ambalo kwamba alikuwa nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona kwamba alipomwona Abu Huraira ana hima ya kuhifadhi ya hadithi, akamwombea dua kwenye hili eneo. Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu amesilimu, amechelewa kusilimu, lakini kwa sababu Khalid ibn al-Walid ni mtu ambaye yeye ni mwanajeshi kiasili yake, mtu akivita vita. Khalid ibn al-Walid aliposilimu hakumwambia aje akae hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ahifadhi hadithi. Hapana, alimpeleka kwenye nini? Kwenye jeshi, kwenye jeshi, mpaka akafika mahala anaitwa kwamba Asadullah, simba wa nani? Simba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko huko hakuja kukaa yeye akahifadhi hadithi. Kwa hiyo haya ndio. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala yuko pamoja na Muadh, wamekwenda katika kwenda zao, wakafika hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, ya Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akaitikia labbaika wa saadaika. Halafu akakaa kimya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda masafa, walivyokata masafa baadaye akamuita tena, ya Muadh bin Jabal. Akaitikia tena Muadh, labbaika wa saadaita ya Rasulullah. Hajamueleza kitu. Wakaenda mbinu vile, mbinu za kufundisha neno hili atakaloelezewa Muadh hawezi kulisahau kwa usulubu wa namna hii, hawezi kusahau. Akatoka akaenda naye mpaka mara ya tatu. Sasa alipomuita akamuuliza, atadri ma haqqullahi ala ibadi, e Muadh, unafahamu ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah ametuumba sisi, akatuleta, anaturuzuku, ametupa kila neema, ametupa macho, ametupa akili, ametupa yote. Haki yake yeye ni ipi kutoka kwetu? Nini kinatuwajibikia kwake yeye? Muadh bin Jabal akajibu, Allahu wa rasuluhu alam, sijui, sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haqqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu wasimshirikishe na chochote. Hii ndio haki. Ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umechukua haki ya Allah, umefanya dhulma. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa mno, kubwa mno, kwa sababu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, unapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala unachukua haki yake. Wewe ni wajibu utekeleze haki yake. Sasa vipi wewe unakwenda mahala unamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Kwa ibada zote tunatakikana kwamba tuhakikishe kwamba tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tukitambua kwamba kuumbwa kwetu hichi kipindi hichi cha kuishi hapa hakuna lengo lingine, lengo moja tu sisi tumeletewa katika kipindi hichi. Sisi tunajua kwamba tumepita katika hatua nyingi. Tulikuwa na hatua ambayo hatupo hata tu ala hatutabi ala ta'ala al-insanu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura. Tukapita kipindi tuko kwenye mgongo wa baba na nini na kifua cha mama, tukafika mahala yakaunganishwa vitu hivyo, tukafika mahala tukawa ni kiumbe ndani ya nini na tumbo la mama. Hizi ni hatua tu. Halafu leo hii tupo kwenye hatua hii ya uhai. Hatua hii ya uhai ni kipindi maalumu tu, ni kupita, tunapita tu, sipo tulipokusudiwa hapa, tuna kwengine tulikokusudiwa, lakini kuwepo hapa kuna lengo maalum. Walladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, ameombieni umauti na uhai ili awajaribuni. Ni majaribio, na haya ndiyo nini? Ndiyo ibada yenyewe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo la kuwaomba ni ili waniabudu tu. Hilo ndio lengo, hakuna lengo lingine. Sasa unatakikana hapa katika ulimwengu antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, umwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe na chochote. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nyongeza, akamwambia wa haqqul ibad ala Allah, na haki ya waja kwa Mola wao, haki ya waja kwa Mola wao, an yudkhiluhumul janna idha fa'alu dhalik, ni awaingize peponi watakapofanya hilo. Iwapo kwamba watamwabudu pasi na kumshirikisha na chochote, basi haki yao wao waingizwe katika nini? Katika pepo. Hii ndio haki. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda, analiridhia kutoka kwetu ni hii kutekeleza hili jambo, antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, ni mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na chochote. Ndugu zangu, tunapasa kuangalia kila aina ya shirki. Kuna shirki ambazo ni kubwa, kuna shirki ni ndogo. Zote hizi tunapaswa kwamba tufanyeni, tuzitoe katika maisha yetu, tubaki na ibada iliyokuwa nini sahihi, isiyokuwa na chembe ya shirki. Bali kuna shirkun khafiyu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shirki iliyojificha. Mpaka masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza shirkin khafiyu ni kitu gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema arriya, ni mtu kufika mahala anafanya jambo, lakini kufanya lile jambo lile anafanya nini? Anataka kujionyesha, apate kusifiwa, apate kuonekanwa, apate kutoka kwa watu, nafsi yake ashibishe hii nafsi yake. Na hii ni aina ya nini? Ya shirki ambayo inaua matendo ya mtu, inaua matendo ya mtu. Kwa hiyo inatakana kwamba sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na chochote, tusimshirikishe hata na kitu kidogo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba analitaka Allah, bali Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi anasema kwamba man amila amala wa ashraka bi ghairi taraktuhu wa shirikah, yoyote yule atakayefanya tendo jema lakini ndani ya tendo hili akanishirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akanishirikisha na chochote kile, mimi ninamwachia hilo jambo yeye na yule aliyefanya nini, aliyenishirikisha naye. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo kabisa ambalo tunatakikana kwamba tulitekeleze, nalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na chochote. Kuzungumzia swala hili ni kupana, lakini tunagusia katika kipindi chetu muda wetu huu mchache wa kuipo kati ya magharibi na isha. Hili ni la kwanza. Kwa hiyo la kwanza katika mambo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Anaabuduhu wala nushriku bihi shay'a, tumwabudu yeye peke yake, tusimshirikishe na chochote, tusimshirikishe na mizimu, tusimshirikishe na panga sijui, tusimshirikishe na chochote kile, vibanda watu tuna mambo mbalimbali ambayo tunafanya nini, wengine tunashirikisha na makaburi. Yote haya tuweke pembeni, tusimshirikishe na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo ambalo analiridhia katika mambo anayoridhia. Hili ni la kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia. Jambo la pili katika mambo ambayo anaridhia Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jambo la pili ni mshikamane, mshikamane na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala msifarikiane. Hili anataka Allah subhanahu wa ta'ala kama umma, anatutaka sisi tushikamane na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusifanye nini? Wala tusifarikiane, tusithubutu kufarikiana, tushikamane. Na hili tunaikuta kwamba ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala msifarikiane, msithubutu kufarikiana, msifarikiane. Na hii aya ukiangalia imekuja kwa usulubi wa ajabu mno kuonesha uzito wa jambo lingine, jambo lenyewe. Tuiangalie aya yenyewe imekuja wa'tasimu, wa'tasimu. Hii wao si wao istinafia, bali ni wao latf, wao latf inaunganisha na hayo yaliyokuwa kabla yake. Kulikuwa na nini kabla yake? Kabla yake kuna aya maarufu ambayo tunaisikia takriban kila kwenye hutuba ya Ijumaa au hutuba ya ndoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna wa'tasimu bihablillahi jamia. Enyi mlioamini nyinyi, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, mcheni haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkafikiwa na umauti isipokuwa umauti uwafikie hali ya kuwa nyinyi mmejisalimisha kikamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Hakuna eneo ambalo kwamba mnatetereka kwenye nini, kwenye Uislamu wenu. Hapana, kwa sababu inna dina inda Allahi alislam, dini inayokubalika kwa Allah ni Uislamu. Faman ibtagha ghaira alislam dina falam yuqbala minhu, yoyote atakayechagua dini isiyokuwa Uislamu haitokubaliwa, haikubaliki, haiwezi kukubalika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kikamilifu, msibakishe eneo lolote lile. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na tusife isipokuwa tumesarenda kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu, tumejisalimisha kikamilifu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, muslimuna mustaslimun, mmejisalimisha kabisa. Tunajua mwanajeshi anapokuwa ameteka, amezidiwa, anafanya nini? Ananyanyua nini? Ananyanyua mikono, anasikiliza amri. Lala lala, nyanyuka nyanyuka, nenda simama, yuko hivyo. Na hivi tunatakikana tuwe hivyo sisi, tuwe ni mustaslimun kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuambia fanya jambo fulani unatekeleza, acha jambo fulani unaacha. Hili ndio tunavyotakikana tuwe. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'tasimu, ay wa ya ayyuhalladhina amanu, kwa maana ya kwamba na enyi mlioamini nyinyi, itasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Lakini akasema wala tafarraqu, wala msifarikiane. Tukiangalia aya tukiona itasimu ni amr, itasimu ni amri, na amri wanawachuoni mashekhe wanatuambia al-amru yaqtadi al-wujub, amri huwa inahukumu wajibu. Kwa hiyo suala la kushikamana si suala la khiari, kwa sababu anatuambia kwamba alwajib ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Wajib ni lile jambo ambalo kwamba anaelifanya anapata malipo ya thawabu, na anayeacha kulifanya anastahiki adhabu. Na ndugu zangu, sisi hatuangalii, lakini huenda katika baadhi ya madhila, na bila shaka baadhi ya madhila ambayo tunalalamikia umma kama umma wa Kiislamu, miongoni mwa sababu yake huenda ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukiuka hii amri, kwa sababu anayekiuka amri anastahiki nini?
Anastahiki adhabu. Sasa Allah subhanahu wa'tasimu bihablillahi jamia, lakini halafu akasema wala tafarraqu. Tuangalie aliposema wa'tasimu, wa'tasimu, alishasema msifarikiane. Haiwezekani watu wakashikamana halafu wakawa wamefanya nini? Wamefarikiana. Lakini aliposema wa'tasimu, maana yake ashatukataza. Hapa inaingia kabisa ile kanuni kwamba amru ala shay'in nahyan an dhiddihi, kuamrisha kitu ni katazo la kinyume chake. Ilikuwa ishaingia kama tusifarikiane, lakini ilipokuja kufarikiana wala tafarraku ni agizo lingine ambalo ni nahayu, wa nahayu yaktadhi tahrim, ni katazo na katazo lina hukumu. Mnafanya makosa mawili kwa wakati mmoja, mnafanya kosa la kuacha amri na mnafanya kosa la kufanya katazo kwa wakati mmoja, si kosa tena moja, kutokana na uzito wa jambo lenyewe na usulubi uliokuja wa Qur'an. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hili la kushikamana na dini ya Allah kwa pamoja, wala msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala msifarikiane. Kuna kitu hapa tukitanabahishe ambacho baadhi ya wanazuoni wamekielezea wakati wa kuzungumzia aya hii, akiwemo Imam al-Mufassir al-Azim al-Kabir al-Imam al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi alipofika katika eneo hili akasema wala tafarraqu, wala tafarraqu. Na sasa ninukuu hii kwa sababu leo hii kumekuwa na mambo ambayo watu wanatafuta sababu za kutofautiana, sababu za kufarikiana. Wanafika mahala leo hii watu ikhtilafu ulama fi alfuru' wanazifanya kwamba ni sababu ya watu kufanya nini? Kufarikiana. Ikhtilafu fi alfuru', kwamba imekuja nasu ghairu qat'i dalala, haijulishi qat'i, ni eneo ambalo linaingia ndani yake ijtihad ya mwanachuoni. Mwanachuoni huyu akafahamu vile na mwanachuoni yule akafahamu vile. Anakuja mtu huku mshabiki mfuasi anasababisha kwamba alivyofahamu basi ni sababu ya kufarikiana. Kuna baadhi ya watu leo hii kumetokea mitafaruku katika ulimwengu wa Kiislamu, kumetokea mitafaruku watu kwa sababu ya kujihirisha bismillah na kutokujihirisha. Imetokea tofauti na matafaruku, wengine wanapigana bakora. Ikifika hili, hii inaonesha ujinga wa watu walipofikia. Nini ujinga? Kama watu wanafanya tofauti, wanafika mahala kuzozana, kugombana kwa sababu mmoja anasema tujihirishe, mmoja tusihirishe. Huu ni ujinga, ni ujinga. Imam Ibn Kathir wakati akifasiri, akizungumzia bismillah, mwanzo wa tafsiri yake anaelezea kwa ufupi, anasema anaelezea kwa ufupi kuhusiana na bismillah na kauli za wanazuoni ambao tokea wanaiona kwamba ni aya ya Qur'ani mpaka ambao wanaiona si aya ya Qur'ani, ambao wanaona kusoma kwa kujihirisha na ambao wanaona haisomi kwa kujihirisha, wote hao. Lakini mwisho yote alipomaliza akaja na maneno akisema walillahi alhamd waqad ajma'u haula'i kulluhum ala anna salatahum kulluha sahiha. Hawa wamekubaliana wote hao kwamba sala zao zote hao ni nini? Ni sahihi. Sala zao zote ni sahihi. Haya ndio maneno ya wanazuoni hawa, wanazuoni kwamba huyu anasema kwamba mwanazuoni anasema kwamba bwana bismillah si aya katika Qur'an na isisomwe katika nini? Katika sala za faradhi. Mtu kama atasoma basi anaweza kusoma kwenye sala ya nini? Ya sunna. Na wengine anasema kwamba bila kusoma bismillah ni kwa sababu ni aya ndani ya Qur'ani, hujasoma Fatiha. Na bado mwisho wote anaona kwamba hiyo ndiyo tarijihi yake, lakini hajasubutu kabisa kusema kwamba sala aliyoifahamu Imamu Malik kwamba sala ile ni nini? Sala ile ni batil. Hasubutu kuzungumza maneno kama haya. Sasa Kuna baadhi ya watu huja katika maeneo ya namna hii. Leo tumekuja kukuta watu bismillah, watu tumekuja kukuta watu kwenye eneo la nini? Kunuti ya asubuhi. Wanachuoni wakaona hawa wanaona kunuti, wengine wanaona kwamba hakuna kunuti ya kila siku. Anafika mahala watu, msikiti unagawanyika, mtaa watu wanatukanana. Kwa nini? Huu ni ujinga. Ni ujinga tena ujinga tunasema kwamba murakkab, aljahlu almurakkab. Ifika kwamba watu wanagombana, wanazozana, wanapigana kwa sababu hii. Hii ni jahalu murakkab. Ni mtu ambaye kwamba anajiona hajui, anajua kumbe hajui. Ndio maana Imamu Qurtubi anasema kwamba wala tafarraqu walaysa fihi dalilu ala adami jawazi ikhtilafu fi alfuru'. Hakuna dalili ya kuonesha kwenye aya, isije mtu akachukua aya hii akajengea hoja kwamba ni hoja ya kuonesha kwamba watu wasifanye nini, watu wala tafarraku, wasifarikiane. Vipi leo wanatofarikiana, huyu anasoma bismillah, huyu asomi, huyu anatikisa kidole, huyu atikisa vipi? Anasema hii walaysa fihi dalilu ala annahu ala walaysa fihi dalilu ala annahu la yajuzu ikhtilaf fi al-furu'. Anasema Imam Qurtubi akijenga hoja, anasema kwa sababu gani? Anasema lianna al-ikhtilaf ma la yumkin ma'ahu al-ijtima' wal-ibtilaf. Wa ma zala as-sahaba ridwanullahi alayhim yakhtalifuna fi ahkam al-hawadith wa hum mu'talifun. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa wanatofautiana katika mambo, matukio mbalimbali, na bado walikuwa ni nini? Walikuwa ni kitu kimoja. Walikuwa ni kitu kimoja. Walikuwa hana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipowaambia masahaba ridwanullahi alaihim, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asisali mmoja yoyote miongoni mwenu isipokuwa asali Bani Quraidha. Masahaba akatoka ridwanullahi alaihim, akatoka wakaenda wengine. Ikafika wakati sasa, wakati wa sala al-asri umeingia, akamwambia jamani, wakati wa sala al-asri umeingia huu, tusalini. Lakini Mtume ametuambia tusisali isipokuwa wapi? Bani Quraidha. Wakasonga mbele, inafika wakati sasa, jamani, alasiri inatoka. Kikundi kimoja kikaamua kufanya nini? Kusali kabla ya kufika Bani Quraidha, na kikundi kingine kikaamua kwenda kusali Bani Quraidha wakati ushafanya nini? Ushapita. Walipokuja wakamwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumkaripia huyu wala yule. Ni eneo ambalo maneno aliyoyazungumza inajuzu ikhtilafu ndani yake, kupatikana ikhtilafu. Yuko ambaye ataangalia maneno akaangalia tu dhahiri kwamba tusisali ila Bani Quraidha, ni muundo wa dhahiria, akaenda kuswali Bani Quraidha. Yuko ambaye anazingatia kwamba kusudio lilokusudiwa ni nini hapa, kwamba alichokusudia Bwana Mtume ni kwamba tufanye haraka. Huyu anaona kwamba wakati umeshafika, mada tusisubiri kwa sababu swala ina wakati wake, wakasali. Haya ni maeneo madam na eneo lililopo si qat'iyu dalala, iko haki ya kufanya nini? Iko sababu ya kuweza watu kutofautiana, na utofauti huu haufanyi kwamba watu wafanye nini? Wafarikiana. Watu wanapofarikiana ni pale ambapo mtu anakuja na kauli shaza au kauli ambayo mukhalifun lilijma au kauli ambayo inakinzana kabisa na nasu ambayo ni qat'iyu dalala. Hapa hakuna nini? Hakuna cha kuvumilia. Hii ni jambo la pili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda tuwe nalo, nalo ni kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusifarikiane, kwa sababu kufarikiana ndani yake kunasababisha udhaifu, kunasababisha udhaifu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msizozane jamani, msizozane, kwa sababu mkizozana uelewe kwamba mtashindwa kufikia mnayokusudia na nguvu yenu itapotea, itapotea. Leo hii unakuja kukuta leo ndani ya mtaa wetu hiyo unaweza kuja kukuta kwamba hawa ni hivi, hawa ni vile, wale ni vile. Mtafanya jambo gani? Lipi ambalo kwamba mtaweza kulifanya? Lakini mkiwa kitu kimoja mtapata nini? Mtapata nguvu. Leo kwamba tumekuwa kitu kimoja, umma huu wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, leo kama tungelikuwa kitu kimoja, tungelikuwa leo hatumiliki hata hospitali moja kweli ya rufaa, ambayo mtu anaweza kufika mahala akaumwa, akafika mahala akenda akatibiwa katika hali za heshima.
Hivi hatuwezi kuwa na sehemu ambayo tukafika mahala tukawa na hospitali ambayo mke wako ambaye wewe umefanya jitihada, umekwenda kumwoa binti tokea mdogo anafundisha kuvaa hijabu, mpaka umefahamu, umeona kwamba huyu unafaa ni muoe, kashikamana vizuri na dini yake, mpaka anafika mahala anafanya nini? Unamuoa, anavaa na nikabu. Akipata ujauzito tu unampeleka anakwenda kuangalia ujauzito na nani? Na mwanamume. Sasa ni dharura. Dharura mpaka lini? Ad-daruratu tuqaddaru biqadriha. Dharura hukadiriwa kwa kiwango chake. Mpaka lini? Hivi sisi umma kama huu tunashindwa sisi, Tunashindwa sisi kupata eneo ambalo mke wangu niliyemhifadhi kwamba asitoke isipokuwa na niqabu siku zote hizo, leo afike mahala sasa anaenda kupimwa njia na mwanamume wakati wa kujifungua. Umemhifadhi siku zote hizo, au labda sasa uchukue wembe ufanye nini? Umfuate wewe mwenyewe. Tunafika nini? Kinachotuponza ni nini? Ni kutokuwa kitu kimoja. Mnapokosa kuwa kitu kimoja, bila shaka mtashindwa kufikia mnayokusudia, na bila shaka yote ile mtapoteza nguvu yenu. Ndio maana Allah anapenda kwamba wa antatasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha hasa sisi ambao tunaishi katika maeneo ambao ni maeneo tofauti, tunaishi na watu tofauti. Alituambia Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd. Eleweni na mtambue kwamba waliokufuru wao kwa wao wanashikamana na wanasaidiana, na kila mmoja anafanya nini? Na kila mmoja yupo katika hali ya kumwangalia mwenzake, ya kushikamana na mwenzake, yupo katika hali ya kufanya kwamba mwenzake afikie, waunganishe nguvu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwamba illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ikiwa na nyinyi hamkufanya kama hivyo, elewe kitakachofuata ni fitna na uharibifu uliokuwa mkubwa kabisa, uharibifu uliokuwa mkubwa. Na hii tunaona katika maeneo mbalimbali ulimwengu mzima. Leo hii inawezekana kabisa Waislamu wakafanyiwa kufanyiwa, lakini hamna kufanya nini, wakutetea. Kwa sababu gani? Wamekosa kuwa nini? Tumekosa kuwa kitu kimoja, tumekosa kitu kimoja. Kwa hiyo katika jambo ambalo muhimu sana na jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda tuwe nalo, wa antatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane na kamba ya Allah, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala msifarikiane. Jambo la tatu katika mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala tuwe nayo, wa antunasihu man wala Allahu amrakum. Tunazini saa ngapi Sheikh? Tunazini saa ngapi? Wa antunasihu man wala Allahu amrakum, na muwape nasaha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mamlaka kwenu, viongozi wenu, wanasihi viongozi wenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ad-dinu nasiha, dini hii ya Kiislamu ilivyo imejengeka juu ya msingi wa kufanya nini? Wa kunasihiana. Umejengeka juu ya msingi huo wa kunasihiana. Maswahaba radhiallahu alaihim walifika mahala amuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman ya Rasulullah, hiyo nasiha kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kitabillah wa sunnati wa rasulihi. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mahala akasema immatul muslimin wa ammati, na vile vile viongozi wa Uislamu. Kiongozi siku zote, mara nyingi sana kiongozi huwa yeye ndio anawaangalia anaofanya nini, anaowaongoza, anaangalia anaowaongoza. Sasa anaowaongoza wale anaowaongoza huwa anawaangalia, lakini tuelewe kwamba na wanaoongozwa nao wanafanya nini? Wanaangalia.
Sasa kiongozi anapoona baya anakemea, na anaweza akatumia nguvu kuliondoa. Kwa nini? Kwa nguvu. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi fa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Kwa hiyo mara nyingi sana kutumia nguvu ni wanaoongoza. Na tunapotaja viongozi mara nyingi sana sisi macho yetu yanaangalia tu moja kwa moja uongozi wa nini? Uongozi wa kitaifa, wa kina nini? Uongozi kila eneo, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga. Sasa kila mmoja eneo lolote lile. Naam, kiongozi mkuu anaangaliwa ni hivyo hivyo, naye ananasihiwa kwa utaratibu wa kunasaha, wanasaha. Hivyo hivyo kiongozi wakati, hivyo hivyo kiongozi wa chini, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa nyumba. Wewe ni kiongozi wa nyumba, wewe kama uko kwenye nyumba unaiongoza nyumba yako, ni kiongozi ndani ya nyumba. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ni kiongozi ndani ya nyumba. Basi kuna nasaha kutoka kwa nani? Kutoka wale wanaoongoza, wake zako, baba zako, watoto zako, wanakupa nasaha, baba, hapa mbona hapakukaa vizuri, kwa utaratibu wa nini? Wa nasaha. Mke wako anakuelekea, anakupa nasaha. Sasa usione kwamba kwa sababu sisi mara nyingi sana iwapo kwamba kiongozi mkuu kafanyia, mtu anaweza akazungumza, huyu bwana ana uongozi gani huo? Lakini yeye haangalii anaoongoza. Wewe unaongoza vipi? Je, hicho unachokitaka wewe akufanyie kiongozi aliyeko juu yako, wewe unakifanya kwa wale unaoongoza? Unakifanya? Au wewe unataka tu aliye juu huyo unayemwona yuko juu, yeye ndio aongoze vizuri, wewe unaongoza unavyotaka? Sasa nini kitakachotusaidia ni kwamba viongozi wakubali nasaha na hawa wanaongozwa watoe nini? Watoe nasaha. Na tuelewe kuna kunasihi na kuna matusi au kumfedhehesha mtu. Hivi ni vitu viwili. Nasaha inakuwa kwa utaratibu na kwa adabu. Hiyo inaitwa nini? Inaitwa nasaha. Na nasaha, unapotoa nasaha, nasaha yako upo kwamba nasaha hiyo pengine akaiona kiongozi akaijua kwamba ni kweli nasaha ya sahihi akaikubali, na pengine anaweza iona kwamba si nasaha nini sahihi. Yote haya kama ambavyo wewe kwamba umeona ni sahihi, upo uwezekano kwamba yeye akaona si nini, akaona si sahihi. Sasa hii, kwa hiyo katika vitu vya msingi si mtu kwamba kiongozi mkamsusia acha afanye, hapana. Mnasihini kiongozi, wantunasihu man walallahu amrakum, wapeni nasaha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya kuwa viongozi kwenu. Haya ni mambo matatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe nayo. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayaskhat lakum thalatha, na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia nyinyi kuwa na mambo matatu. Anachukia kuwa na mambo matatu. Mambo gani hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaskhatu lakum qila wa qala. Qila wa qala. Katika vitu ambavyo vina athari kubwa ni hii qila wa qala. Na qila wa qala kiufupi kabisa ni kusambaza maneno. Kila unalolisikia unafanya nini? Unalizungumza. Huyu kasema hivi na unafanya unakwenda kulizungumza. Hapana. Hii qila wa qala hili si mambo ambayo yanaleta si mambo ambayo yanaleta uhai katika jamii. Ni mambo ambayo yanaleta matatizo. Qila wa qala. Tuhakikishe jamii zetu zisiwe na hii kila wakala. Mambo mengi kabisa, mizozo mingi, migogoro mingi, na ukija ukiangalia kama kwamba haya ndio yale yanayovuruga yale ya mwanzo. Migogoro mingi sana, mara nyingi sana chanzo chake nini? Qila wakala. Sasa wamesema nini? Wamesema imamu kachukua matofali 10 kapeleka nyumbani kwake. Umemuona? Amesema. Sasa qila wakala. Ni matatizo. Matatizo. Usiseme isipokuwa lile ambalo una nini? Una hakika nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha kwamba mtu aingie hatiani apate madhambi kwa kusimulia kila analolisikia. Kila unalosikia ukawa unalisema, basi unatosha wewe, unatosha kabisa wewe uingie katika madhambi. Lakini sisi tunatakikana, tuna kanuni. Tunatakuni kwamba sisi tusizungumze isipokuwa lile ambalo lenye nini? Lenye kheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira wal yasmut.
Sema lenye kheri au nyamaza, au nyamaza. Kama huna la kheri la kuzungumza, nyamaza. Tuachane na hizi nini qila waqala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vile vile, ruba rajulin yatakallamu bikalima la yulqi biha bal yahwi fi nnari biha 70 harifa. Huenda mtu akazungumza neno ambalo hakulipa uzito wowote ule, lakini hilo hilo neno alilozungumza ikawa ni sababu ya mtu kuporomoka kwenye moto miaka 70. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwamba havipendezi ndani ya jamii na hivi sasa vimetutawala kwa kiasi kikubwa, kila unapokwenda unasikia huyu amesema hivi, amesema hivi, sema hivi, amesema hivi. Na leo hii si tu la kuzungumza moja kwa moja. Leo hii kuna na kukopi na kupaste, naskhi na lask kwenye mitandao yetu na simu zetu, simu janja hizi. Mtu anafanya ta amekuletea nawe unafanya, unakopi, unasambaza. Kafa bil mar'a ithman yuhadditha bikulli ma samia. Liangalie kwanza unalolipaste, ushalithibitisha kwamba ni uhakika. In ja'akum fasiqun binabai fatabayanu fatathabbatu, akikujieni mtu na kauli ambayo hamjakuwa na usahihi, itafuteni uthibitisho wake kwanza, halafu ndio ufanye nini? Ndio utangaze. Usichukue tu ukasambaza, usichukue, usikopi tu na kupesti. La, kopi na upesti jambo ambalo una uhakika nalo, una uhakika nalo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo havipendi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa navyo sisi ndani ya jamii ya Kiislamu ni qila qila waqala. Na jambo la pili katika mambo ambayo Allah hataki tuwe nayo ndani ya jamii ya Kiislamu ni kathratu sual, uombaji uliokithiri. Uombaji uliokithiri. Haipasi kwamba jamii ya Kiislamu ikawa sasa na utaratibu kwamba uombaji kila sehemu nini, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu. Haifai. Ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuchukua bai'a kubwa, lakini kwa baadhi ya masahaba alichukua tena bai'a hasa, mpaka anaambia ala tubayauni, hamnipi bai'a. Masahaba anaambia ya Rasulullah, kad bayanaka, si tayari tumeshakupa bai'a. Anawahimiza hamnipi bai'a, wanampa bai'a. Miongoni mwa vitu ambavyo anataka wampe bai'a ni kumthibitishia kwamba hawatomuomba mtu kitu chochote, hataomba kitu chochote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba mtu ataendelea kuwa anaomba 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 mpaka atafika siku ya Kiyama, anafufuliwa na uso wake hauna nyama, mifupa mitupu. Sababu ya nini? Kazi hii ya kuomba. Kwa mpaka mtu anaomba awe ana sababu ya kufanya nini? Kuwa na sababu ya kuomba. Lakini sio ni jamii ambayo ni jamii omba omba, jamii omba omba. Na vipi tutazuia jamii omba omba? Tutazuia jamii omba omba kwa kuijenga katika akhlaq za Kiislamu. Tutaijenga jamii omba omba kwa kuijengea vyanzo vya mapato, kwamba kupata mapato kwa haraka haraka ikawa imefanya nini? Zimepigwa marufuku. Fanya kazi ili uweze kupata nini? Uweze kupata kipato. Kwa hiyo katika vitu ambavyo hatupasi jamii ya Kiislamu kuwa navyo ni suala la tabia ya uombaji ombaji. Na vile vile imewasiliwa kuomba kwa maana kathratu suali, kwa maana ya uulizaji sana. Mtu unafika, inaweza kufika mahala mtu ukikaa naye dakika 3 ashajua mpaka ulichokula jana. Dakika 3 tu. Ya nini yote hayo? Uliza jambo ambalo lina faida, jambo ambalo litakusaidia. Mtu anaweza kukuulizia mambo ambayo kwamba wala hayajatokea na wala hayatarajiwi kutokea, ataka kwamba ufanye nini? Umpe. Leo hii imekuwa nani? Imekuwa ni utaratibu kabisa. Watu wanakaa, mtu anakaa anakupigia simu, naam Sheikh, naam, nini hivi baba yake Firauna alikuwa anaitwa nani? Baba yake Firauna wewe atakusaidia nini baba yake Firauna? Umesikia anatoa mkopo, anafanya nini baba yake Firauna? Fimbo ya Musa ilikuwa mti gani? Itakusaidia nini fimbo ya Musa ilikuwa mti gani? Na utatengeneza nyingine na ukapigie bahari ya nani ya Kimbiji. Tuache vitu. Kwa hiyo kasratu suali katika si tabia ambayo inapaswa kuwepo katika jamii ya Kiislamu. Na jambo la tatu na la mwisho katika mambo haya matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayapendi tuwe nayo, alisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni idhaatul mal, Ni kupoteza mali. Kuwa jamii ikawa inapoteza mali, inapoteza mali. Na upotezaji wa mali unawasilishwa na mambo mengi sana, unawasilishwa na mambo mengi sana. Jambo katika mambo haya ambayo ya kuwasilisha mali ni utumiaji usiostahiki, matumizi yasiyostahiki. Uelewe kwamba wewe Muislamu, mali unayoipata amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mali aliyokupa siku ya Kiyama atakuuliza maswali mawili tofauti na nini? Tofauti na mambo mengine. Mambo mengine utaulizwa swala moja moja, lakini kwenye mali utaulizwa maswala mangapi? Maswala mawili mawili kwenye mali. Mali utaulizwa min aina iktasabta fima anfaqta, umeichuma vipi mali, utoe maelezo, lakini vile vile utauliziwa umeitumia vipi. Ikifika mahala ambapo kwamba mtu unaweza wewe ukatumia ukachukua kwamba mtu unaweza ukatumia kitu ambacho kwamba unaweza ukanunua kwa shilingi 5,000 ukanunua kwa 50,000. Huu ni upotevu wa nini? Upotezaji wa mali, idhaati mali. Na ndio maana katika sheria ya Kiislamu wanachuoni wanatuambia kwamba inashurutisha ili mtu aweze kupewa uwezo wa kutasarrafu kwenye mali yake ni lazima awe rashid. Awe nini? Rashid. Fa in anastu minhum rushda fadfa'u ilayhi amwalahum wala tu'tu sufaha amwalakum, msiwape watu ovyo mali zenu. Sufaha ni wapi? Sufaha kwa sababu anasema rushd, rushd huwa husn tasarrufu fil mali, ni mtu kuweza kuitumia mali vizuri, ndio mtu anaambiwa kwamba ni rashid. Na ndio maana mtu kama unaishi na yatima, basi ikifika mahala anakaribia baleghe, unaanza kumpa nini? Mazoezi. Mazoezi unampa. Kwa Tanzania sasa hivi kwa mfano unaweza kumpa 5,000 ukaona atatumia nini. Ukiona akaenda kununua Big G, unajua kwamba huyu bado hajafanya, hajakaa, subiri, anza tena. Unampa. Ukiona baadaye kwamba katumia 5,000 kaanza kununua vitu vya maana, hapo unajua kwamba anaanza kufanya nini, mpaka ikifika mahala amefikia bale, na unaona kwamba tasarufu zake, anajua kwamba mara kachukua hii katika 5,000, kachukua kanunua nini, labda 2,000 kampa mama yake, unajua kwamba huyu mtu sasa nini? Ni mtu sasa nini? Rashid. Huyu ndio anafanya nini? Anapewa mali. Lakini kwa kwamba hajui kutumia, huyu ni mtu safihi, hapewi mali. Na mtu iwapo kwamba hata kama ana mali yake yeye mwenyewe, lakini ikionekana kwamba anatumia ovyo, basi huyu mtu anafanya nini? Anazuiliwa mali yake kutumia. Inawekwa mali yake, hawezi kutumia, anapigwa marufuku kutumia. Utumiaji wake sasa unakuwa chini ya usimamizi, kwa sababu atapoteza nini? Atapoteza mali. Hii ni aina miongoni mwa aina za nini za kupoteza mali. Lakini aina nyingine za kupoteza mali ni aina za kwamba zipo fursa za halali mtu kujiongezea kipato, halafu anafanya nini? Analala tunakufanya na kwa mkana. Huu ni nao ni aina ya kupoteza mali. Poteza mali. Unaweza kukuta kwamba mtu mzazi wake amefariki Dar es Salaam hii, ameacha nyumba mbili, alichobaki yeye anatafuta sehemu ya kucheza bao. Anacheza bao, mwisho wa mwezi anafanya nini? Anachukua kodi anatumia. Ikiwa kwamba baba yako kaacha nyumba mbili, kwa nini wewe usifike mahala ukaacha ya tatu au na ya nne? Ni kupoteza mali. Kupoteza mali. Huku ni kupoteza mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anathamini mali, anathamini kitu chochote kile cha kithamani. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubali kipotee. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Madina, Madina ambao unafahamika kwamba ni mji wa mitende, mji wa mitende, lakini anakwenda sokoni, anakuta kokwa moja ya tende imefanya nini? Imedondoka. Anasema lau kama sihofii kwamba nini ni sadaka, basi ningeichukua nikaila. Hivi wewe unafika mahala sasa, unakwenda nini Pemba msimu wa karafuu, halafu unamkuta mtu kwamba karafuu mbili hapa zimedondoka, anaokota, ukute afanya hivyo. Au unakwenda Mtwara Msimu wa korosho, alafu mkute kwamba korosho moja inafanya nimedondoka, hashughuliki nalo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba hata hiyo moja isifanye nini, isipotee, si ni mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepita pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim, kukiwa na mbuzi amefanya nini, amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia masahaba, kwa nini msifaidike naye huyu? Kwa nini msifaidike naye huyu? Masahaba ridwanullahi alaihim wakamwambia, ya Rasulullah, innaha mayit, huyu kesha kufa, faidike naye vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza kwamba wafaidike hata na ngozi yake, kesha kufa. Sisi angalia leo hii unaweza kukuta hapa humu mtaani mtu inatokezea anachinja hakika, ngozi anafanya nini? Anaacha inaliwa na nini? Inaliwa na wadudu au inaliwa na mbwa. Ambapo kulikuwa kuna mbuzi wengi, lakini Mtume hapendelei hata ngozi ya mbuzi aliyekufa ikapotea. Kwa sababu nini? Ni mali. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwamba havipendezi, hapendi Allah subhanahu wa ta'ala avione tunavyo, ni suala la kupoteza mali. Ndugu zangu, hivi ni machache ambayo nimeonelea nikumbushe nafsi yangu na kuwakumbusha kuhusiana na haya maneno matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ametuelekeza juu ya mambo haya matatu muhimu ambayo tunapaswa kama jamii tuwe nayo, na haya mambo matatu ambayo tunapaswa tujiepushe nayo yasiwepo katika jamii yetu. Yanayopaswa kuwa nayo, la kwanza kabisa ni anabudu Allaha wala nushrika bihi shay'a, tumwabudu Allah tusimshirikishe na chochote, la kwanza. Lakini la pili, tushikamane kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusitafute sababu za kufanya nini, sababu za kuleta ugomvi katika kati ya Uislamu. Ili la pili. Na la tatu, tuwe tunanasihiana na viongozi wetu ili tuweze kufikia kule ambako tunakokusudia. Na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hapendi Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza qila waqala, swala ila kuchukua maneno na wewe ukayasema tu. Lakini jambo lingine kuomba au kuuliza maswali yasiyokuwa na faida. Na jambo la tatu ni kuto kuthamini au kupoteza mali pasi na njia ya usawa. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, tunapaswa kuyafanyia kazi. Tujipambe na yale tunaotakikana kwamba Allah tunayajua kwamba Allah anaridhia, na tujiweke mbali na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki, ili tuweze kupata mafanikio katika dunia yetu na akhira yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.